Tena na kukaribisha katika kurasa za mwisho, kurasa ambazo zinazungumzia masuala tofauti tofauti ya nini ambacho kimechomoza katika magazeti ya michezo, hususan katika page za michezo na hata katika magazeti ya kawaida kama Nipashe, lakini katika upande wa michezo nini ambacho kimezungumziwa. Nipo pamoja na Jabir pamoja na Mwani na Kinga Mkono ama King pamoja na Lastek ambaye ni mshindi, umeshinda ama katika mbio za marathon, ana medali yake pale, hiyo medali ya dhahabu, medali ya shaba, medali ya fedha.
Hii ya dhahabu hii, unajua kilomita 21.1 hawezi kupewa ya fedha.
Umeshiriki leo?
Ni ya ushiriki, sio ya ubingwa. Mimi sijawa bingwa, bingwa anajulikana.
Lakini umeshika nafasi ya 100 na hajafika.
Hapana.
Lastek leo hii asubuhi amekimbia katika mbio za UDSM Marathon ambazo zimefanyika mapema leo asubuhi, na tayari unaweza ukashuhudia amesha ingia katika kipindi cha magazeti. Na nikujuze tu kwamba unaweza ukamfuatilia Lastek na picha zake katika Instagram yako, si ndio?
Yeah, Lastek.
Ushaweka? Lastek unaweza ukamfuatilia Lastek.
Philip, mimi nimpongeze Lastek. Nimpongeze Lastek.
Kwa kukimbia au kushiriki.
Sio tu kukimbia, muda aliotumia. Unajua siku zote riadha huwa tunaangalia ni muda gani umetumia.
Ametumia muda gani Lastek?
Unaweza ukakimbia lakini ukatumia masaa 2.5 kwa hizo kilomita 21. Lakini kilomita 21 Lastek umetumia muda gani?
Nimetumia lisali moja na dakika 49.
Umeona? Kwa hiyo ni mwanariadha mzuri kwa kweli. Anaweza hata akapambana akashinda. Kipchoge wa Tanzania.
Okay, hongera sana Lastek Lakini kumekuwa na sintofahamu katika masuala haya ya riadha.
Asante.
Tumeshuhudia Kigamboni marathon wakifungiwa na serikali ama BMT kutojihusisha kwa mwaka mmoja masuala haya.
Yeah.
Tutakuja kuzungumza hapo baadaye, lakini leo hii ni kujuze tu kwamba kuna vitu vinono ambavyo utaweza kuvishuhudia katika kingamuzi cha Azam, likiwemo pambano kubwa kabisa heavyweight kati ya AJ pamoja na AR ambao wanapambana leo hii, nikiwa na maana Anthony Joshua pamoja na Andy Ruiz wanapambana leo. Utaikuta hili pambano kwenye kingamuzi cha Azam channel 123. Na mnafahamu kwamba leo kuna Watanzania wanapambana katika pambano la utangulizi katika michezo hiyo. Swedi, nimeona Swedi anacheza leo hii Mwani.
Kwa kweli Watanzania sasa hivi wameanza kufanya vizuri. Na kumbuka Mwakinyo alijulikana baada ya kucheza pambano la utangulizi akampiga.
Na jana kuna nani kashinda yule Australia kule?
Wa Australia anaitwa Twa yeah, yule jamaa mfupi mfupi nimeona kashinda Australia.
Twa au ni nani?
Kwa hiyo unaona jinsi gani vitu vikitiliwa mkazo vinavyokwenda. Mimi nimpongeze Joe.
Joe
Joe ambaye ni mwenyekiti wa Anea, yes.
Anea.
Kwa hiyo Anea naona anafanya kazi nzuri, na yule jamaa alikuwa anamsimamia Ibrahim Class.
Yeah.
Kama mnamkumbuka yule dogo alifanya vizuri hapa katikati. Naona sasa ile spirit ameihamishia sasa katika chama na tunaona anafanya vizuri. Kwa hiyo Watanzania sasa hivi ni wamuunge mkono, na mabondia nafikiri wanapata ile chachu wanavyoona wenzetu mbona wanaenda wanashinda. Kwa hiyo wanakuja huku wanafanya mazoezi, wakipata mapambano kama hayo wanaenda wanafanya vizuri. Kwa hiyo tutakuja kuona baadaye. Mimi nilivyoona Cheka amelegalega hapa nikawa nasema nani mwingine atatokea, lakini ametokea Mwakinyo, ametokea hao wengine wanaokuja. Basi Mungu itaibariki Tanzania na tutafika mbali tunapoelekea.
Ni kweli leo kuna mapambano mawili ya utangulizi kwa Watanzania ambao watacheza katika fight hii ama fight hii kubwa ambayo itasimama takriban kama saa 8 hivi ikianzia saa 1 usiku. Mchezo huu unachezwa pale Saudi Arabia, na ikumbuke kwamba kuanzia saa 1 kamili jioni ama tuseme ni usiku, saa 1 usiku utaweza ukifungulia tu katika channel hiyo ya 123 ama channel 123 utaweza kushuhudia pambano. Na hata sasa hivi ukifungulia kuna marudio, kuna michezo ya sumo, kuna michezo ya ngumi iliyopita. Kwa hiyo unaweza ukawa una warm up kuelekea katika pambano hilo kubwa ambalo litaanza kwa utangulizi, na pambano lenyewe litafanyika milango kama saa 4 hivi za usiku. Lakini uondo mwingine hapa ni kwamba kushuhudia Watanzania wakicheza katika hizi saa za mwanzo kuelekea katika pambano hilo kubwa. Na kama unapata ukakasi wa kupata channel 123 ama channel 123, ni rahisi tu, nenda katika remote yako, nenda menu, nenda search, Kutoka search nenda auto search. Hapo ukiacha TV yako itajiresearch yenyewe na kuweza kupata hiyo channel 123. Hiyo ni plan A. Plan B, unafungua local channel, kwa maana kwamba channel zile za nyumbani unaweza ukafungua labda TBC ama Channel 10 ama East Africa ama Azam ama Azam 2 ama Clouds.
Clouds.
Unaweza ukaifungua ile pale ikakaa kidogo, alafu ukafungua hiyo channel 123, itakuwa automatic imeshajireset na kuingia.
Lakini kuna kitu kidogo kwa faida ya watazamaji kwamba kwanza sisi watazamaji wa Azam TV tunaiona promotion kubwa ya kuelekea pambano hili la Anthony Joshua na Ruiz.
Yeah.
Lakini kuna kitu kinakuja pale kwamba ulipie 18,000. Sasa ina maana kuna watu ambao walilipia labda 9,000, wala kuna watu wanalipiaga hivyo vingamuzi vile vile kwa ajili ya zile nani zenu, kategori zenu. Ina maana kuna watu wanapaswa kidogo leo waongeze hela ili waweze kuliona hilo pambano, sio?
Navyohisi hivyo, lakini taarifa zaidi inawezekana ukapiga kwa huduma kwa wateja, watakupa taarifa hii. Fanya mapema kabisa asubuhi hii ili uweze kuweka mambo yako sawa, kuweza kushuhudia pambano hilo la kubwa.
Mimi niko kwa Ruiz Junior.
Mimi niko kwa
Mimi AJ, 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 Anthony
Andy Ruiz.
Mimi nipo kwa Kibonge.
Joshua.
Hata mimi ndio huyo niko kwa Ruiz.
Ndio Andy Ruiz.
Ah, sawa, mimi nimesema Kibonge.
Kwa kurasa tuna watu watatu wanamsupport Andy Ruiz.
Mi AJ.
Mimi namsupport Andy Ruiz. Na
Mimi
Unajua mimi
wewe?
na AJ, yes.
Mimi
Mimi nitabaki kwa AJ,
Wewe je?
Joshua.
ndio mtu wangu
Mimi
Mimi kwa Kibonge.
mimi yule.
Andy Ruiz anashinda.
na mimi and Ruiz. Unajua mimi napendaga kitu kimoja. Waingereza hata wakicheza na Simba, mimi napendaga Simba ishinde. Kwa sababu mimi napendaga Waingereza nchi nzima inavyotulia wakiwa wamepatwa na matatizo. Hasa ya michezo. Yaani kama siku ile kwenye rugby walivyopigwa na South Africa, alafu Prince alikuwepo pale.
Unajua nini?
Yaani mimi nilikuwa happy sana.
Unajua sisi Afrika tuna ubaguzi.
Hata ukiangalia yale magazeti yao yale ambayo unayajua yale Dembele, sijui
Yeah.
Sani.
Sazani, yaani unayaona kabisa yametulia
Imepoa.
Magazeti nao
kimya, yamepoa.
Unajua Jabiri, sisi tuna ubaguzi.
kuanzia waandishi wamepoa.
Yani wanapoa kuanzia waandishi.
Unasema
Jana nilikuwa nabishana na mtu nikamwambia bwana
Waafrika tuna ubaguzi. Kwa sababu gani
Ubaguzi wa nini?
mimi ni
wanamsupport AJ kwa sababu ni Mwafrika wa Nigeria?
yes, yani it's all about that.
Mimi simsupport kwa sababu ya Uafrika wake.
Hapana.
Mimi kwa sababu ya Uafrika.
Na mimi namsupport kwa sababu ya performance yake.
Asili tu.
Unajua Ruiz alimbahatisha AJ.
basi na leo tunabahatisha tena
Unaona?
Sasa leo
ili tuendelee na hilo neno.
Yaani mimi nasema Ruiz alimbahatisha kwa sababu ukiangalia AJ mataji yake amechukua kwa mlolongo. Huyu jamaa amechukua mataji yote kwa kubahatisha pambano moja pap ame grab pap.
Amenani?
Andrew.
Acha tubaki na AJ.
Unaona? Lakini kwenye champion lazima champion akue anachukua huku mataji.
Unajua
Ruiz kabla ya pambano ile alikuwa hana taji.
ila kwenye ngumi kuna masuala ya timing.
Unaona?
Kwa hiyo ukimlia mwenzako timing ndo hivyo.
Andrew. Tukupe gloss saizi ukapambane na Joshua ubatishe.
Mimi
hakuna
Unakuwa
siwezi.
kubahatisha jamaa na ngumi kali
championi.
Mimi siwezi kwa sababu sio nani.
tena.
Lakini unasema wakati mwingine Waswahili wana masemo yao kwamba ndege akikudondoshea uchafu sio kwamba amekulenga, amekubahatisha. Kwa hiyo naamini kabisa Joshua ana nafasi kubwa sana ya kutetea taji lake. Na mwenyewe ameshasema kwamba aende kule kuonyesha show, anaenda kutafuta ubingwa wake. Kwa sababu anajua kilichomkuta Marekani. Unajua Joshua kilichomkuta Marekani, alienda Marekani alikijua kwamba kwa sababu nani Ruiz alikuwa hana record, akawa amedharau kwa sababu ametoka kumpiga Klitschko. Kwa hiyo anajiona yeye Joshua akajiona yuko juu sana, akadharau mazoezi yake, akawa kila siku kwenye Instagram, si kwenye mitandao nini, akawa mbwembwe zikawa nyingi kuliko maandalizi.
Yes, akamwandarate sawa.
Matokeo yake ikatokea kilichomtokea. Kwa sasa hivi umemwona AJ mazoezi yake safari hii, umeona kwenye Instagram kwenye nini, alikuwa ana focus kwenye hili pambano. Mpaka Waingereza wenyewe wanasema jamaa amepungua kidogo. Wanaamini itakuwa mechi nzuri kwa sababu wote wawili wamepungua kidogo. Ni mechi tamu ambayo itavutia, lakini mimi bado kula yangu nampa AJ. Naamini
Mimi naomba
Mimi mwenyewe bado nabaki
kabisa anashinda.
niseme tu kwamba mimi sina matatizo yote na Joshua.
kwa AJ.
Yaani mimi napenda tu kwamba Waingereza wanavyokuwaga kimya. Kwa sababu yani kama leo wakishashinda hii hakuna yani hakuna yani huwezi kugusa Sky.
Kelele. Wiki mwezi mzima utakuwa unazungumza mpaka mwakani tutazungumza hiyo.
Yani huwezi kugusa BBC, huwezi kugusa Sky. Yani wewe ni wao yani hadi Januari itaingia.
Mimi siko mbali na Kinga Mkono. Ukweli na Joshua Uafrika wake na performance yake. Lakini sasa jana nikawa naongea na watu nikawa nasema mimi ni AJ, namsupport AJ. Akatokea mtu akaniambia unamsupport AJ wakati nimefanana na Andy Ruiz. Nilicheka sana. Eti kweli Kinga?
Ila jana nilikuwa naangalia marudio Azam, walikuwa na Kuelekea mchezo wanarudia pambano lao na nini.
Zile highlights nini?
Kwa umakini nilikuwa namuona huyo nani Ruiz.
Ulikaa mpaka usiku wa saa 8?
Nilikuwa naangalia muda mpaka usiku wa saa 8. Na asubuhi nikaamka nikaenda marathon.
Ulikuwa unasubiri kwenda kwenye marathon.
Hiyo ni hatari kwa afya yako.
Hapana. Mchana nilipumzika, kwa hiyo usiku nao nikapata time ya kuangalia ile pambano ili kabla ili niweze na mimi kufanya timing zangu za leo nikijua kwamba Ruiz ataenda
Kwa mwana michezo ambaye kesho
Atashinda.
kushinda. Lakini ukiangalia jinsi alivyokuwa anarusha ngumi zake, ana timing kali sana.
Nani? Andy?
Ruiz, yeah. Ana timing kali sana.
Japo ni mfupi, lakini anajua timing ya urefu wa kumtumia urefu na nini.
Mfupi lakini ana timing.
Na siku zote mabondia wafupi wanafanya vizuri. Kwani Tyson alikuwa na urefu gani?
Nimeona magazeti mengi ya Tanzania kama Mwanaspoti, Bingwa, Tanzania, hadi ni kwenye Hard News leo habari ni za pambano hili.
Ni pambano kubwa, huwezi
Pambano
Mnafikiri kwa nini?
kuliacha
kubwa sana.
Hadi Mtanzania unaona front page ya Mtanzania kwenye michezo.
duniani.
Front page.
Yaani habari ni mbili tu.
Yeah.
Mnafikiri kwa nini nyinyi kama waandishi?
Ni pambano kubwa kwa kweli. Unapozungumzia mchezo wa ngumi una wapenzi wake karibia dunia nzima. Kama unakumbuka kipindi kile Mike Tyson alikuwa akipigana, watu wanakata tiketi, pambano limeisha yani.
Piga usiku huko.
Tuko tu hatulali kwa sababu nakumbuka ile mapambano kipindi kile alikuwa anaonyesha saa 11. Kwa hiyo tulikuwa hatulali. Kwa hiyo kila mtu ana mapenzi yake. Hili pambano ni kubwa. Ukimzungumzia AJ ni bondia mzuri, na ukimzungumzia Ruiz, Ruiz ni anakuja kasi sasa. Kumpiga Joshua Ruiz kumempa umaarufu mkubwa sana. Umeona? Kwa hiyo watu wengi wanataka kuona.
Alafu ukimwangalia kwenye sura bwana AJ ni kama ana hofu.
Umeanza mambo yako.
Angalia kuna video zinapita ni kama ana hofu. Kwa hiyo basi kama unataka kushuhudia pambano hili, yani hamna haja ya kwenda sijui kibanda umiza kuumia, hapana.
Kwenda sijui baa wapi. Unaweza ukakaa nyumbani.
Baa kuzuri, wakati mwingine unaweza kuangalia baa kwa
Nyumbani.
Sema baa ile ya mshamsha.
kutumia hiyo Azam, mkaa kwenye baa mnaangalia pale mnakula la. Unajua wakati mwingine
Maanake itakuwa ni usiku, kwenda kwenye usiku mnene labda.
Yeah.
haijalishi kwenye jambo zuri mnaenda kupata shangwe zile. Unajua zile shangwe za kwenye baa zile, piga huyo.
Na ile midadi.
Midadi, kwa hiyo inaongeza la. Wakati mwingine unaweza kukaa peke yako nyumbani ukapitiwa na usingizi. Lakini mkiwa baa pale kelele zile inakuvutia, wala
Huwezi kulala.
Lakini katika hiyo channel 123 popote ulipo hapo, kwa hiyo hata ukiwa kwenye kibanda umiza itakuwa ni katika hiyo channel ya 123, channel 123.
unatamani kuona nini.
Kama uipati kwa mara nyingine tena nazidi kusisitiza, nenda katika remote yako, search menu, search, auto search, utaweza kuipata hiyo, ama nenda tu katika local channel yoyote. Kama ulikuwa unaangalia labda international kule, nenda kwenye local channel yoyote afu jaribu kufanya zoezi hilo, alafu utaweza kuipata. Fanya zoezi hilo mapema kabisa asubuhi, manake ikifika jioni ile pale ndio kuna kuwaga na mshike mshike. Yani sisi wa Tanzania tunajuana, yani ikifika jioni kwenye ile dakika za mwisho mwisho ile ndio unaona mbona leo TV yangu haiwaki, haina sijui channel ile, haina.
Ndio unapata morali.
Fanya mapema kabisa, wasiliana na huduma kwa wateja mapema kabisa sasa hivi asubuhi, ili uweze kulishuhudia pambano hilo.
Watu wasije wakakosa uhondo.
Na wakati ukiwa unaelekea katika pambano hilo, tutakuja tena kuzungumzia Jabir, pambano hilo la Andy, kwa sababu ni pambano kubwa na limeripotiwa kwa upana mkubwa. Kuna mashindano ya CECAFA yanaanza leo tena saa 7:30 mchana. Kwa hiyo Azam Sports wanarusha mashindano haya. Kwa hiyo ni uondo juu ya uondo.
Nimefurahi ulivyozungumzia challenge kwa sababu nilikuwa najua nimeona CECAFA, nimeona magazeti yameandika kama Mwananchi umeandika kwa challenge moto kuwaka, na Mwanaspoti hiyo umeandika, Bingwa wameandika, lakini nilikuwa nafuatilia hii michezo kule nchini Uganda, yani maandalizi yake na nini na nini,
CECAFA. Lini? Baada ya ratiba, maana ratiba imebadilika.
ratiba na kwa nini limebadilika, kwa sababu kuna nchi mbili zimejitoa, nchi tatu.
4 na mwalikwa Kongo,
Kongo ndio nimemhesabia Kongo, lakini zilizojitoa sasa na Sudani Kusini.
Ethiopia, Sudani Kusini, Rwanda na Kongo.
Rwanda na nne.
4. Kwa hiyo imeua grupu moja hapo automatic.
Group moja nimekufa.
Sasa nilikuwa nasema nitawauliza waandishi, na uzuri Faustini yupo, rafiki wa karibu wa Musonye. Haya, leo haya, nchi kama yetu Tanzania tumesimamisha mpaka ligi ili tukacheze challenge.
Na kuna kazi yetu tulimpa.
Lakini bado leo nchi wanachama wengine wanajitoa kwenye mashindano.
Unajua mimi siku zote nasema
Anamwakilisha Msoja.
Yaani mimi nakumbuka, unafikiri unakumbuka msimamo wangu kwamba mimi nasema kwamba inawezekana ndani ya CECAFA kuna problem. Yaani kwenye shiriki hiyo nani lenyewe.
Lakini bado wanachama wenyewe wa CECAFA hawajakuwa serious na shirikisho lao kwa maendeleo ya soka katika ukanda wetu.
Ndio maana mimi nasema siku zote nasema kuna mapungufu kwenye CECAFA kwa sababu kama mwanachama aparticipate vile vya kutosha kwenye tournament yao, usikimbilie kwamba wanachama hawataki mashindano yao au ya support mashindano yao. Lazima uangalie sababu ni nini wanachama hawa wanashindwa kupeleka nguvu zao kwenye haya mashindano.
Ethiopia serikali imekataa kuidhinisha hela kwa ajili ya timu ya taifa. Nafikiri ni the same na Sudani Kusini.
Yeah. Unajua kama Musonye alizungumza juzi, nilimsikia kwenye chombo cha habari kimoja cha kimataifa, alikuwa anasema changamoto ambayo inafanya hizi timu zinatoka ni masuala ya fedha, kwa sababu sasa hivi CECAFA haina sponsors wengi. Kwa hiyo kila shirikisho linalazimika kutoa kiasi fulani cha fedha kwenda kuigharamia timu yake kwenda kwenye mashindano.
Kusema.
Kwa hiyo baadhi ya kama Ethiopia wameshasema kwamba hali yao ya kiuchumi sio nzuri na walikuwa wanategemea serikali, na kama unavyojua kwamba sometimes serikali hazinani sana kwenye masuala ya mpira.
Sio nzuri.
Kwa hiyo nadhani ni moja ya reasons kwa nini nani ya reasons ambazo zimechangia baadhi ya hizo timu kutoka. Timu yetu ya taifa hapa TFF inagharamika, timu ya Zanzibar TFF na ZFF inagharamika.
ZFF.
Kwa hiyo unaweza kuona hali ni issue ya uchumi. Sponsors wale CECAFA hawajaweza kuattract sponsors wa kutosha.
Ndio tatizo zangu nakuongea mimi hapo. Yaani hatuwezi kukwepa kwamba huu mzigo uangukie CECAFA. Yaani lazima, kwa sababu tukirudi miaka ya nyuma tulikuwa tunaangalia hapa CECAFA mashindano yalikuwa yanafanyika, hususan yakifanyika Tanzania. Yalikuwa na hamasa kubwa na sponsors walikuwepo. Nakumbuka kuna kipindi kuna kampuni fulani ilikuwa
Wengi, yeah.
Faustin,
nisikize Jabiri, nakuja hapo hapo, ilikuwa na dhamini ya mashindano. Na kweli hamasa zilikuwepo na timu zilikuwa zinagharamiwa. Yaani timu ilikuwa gharama zake labda yeye ni labda tiketi za ndege tukuja na kurudi. Lakini ukifika hapa kila kitu kinakuwa kiko tayari. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nakwambia tatizo liko CECAFA, inawezekana uongozi, kwa sababu ili wavutie wadhamini lazima nyinyi uongozi wenyewe muwe well organized. Yaani mmejipanga vizuri. Hamna mdhamini ambaye yuko tayari kutoa pesa alafu asione ile pesa inafanya kazi gani, asione mirija anayoipata. Sijui unanielewa bwana Jabiri. Yaani simwataki kiongozi yoyote. Japo kipindi cha nyuma tulikuwa tunamzungumzia katibu mkuu kwamba nao wapishe watu wengine. Point yangu ndio hiyo kwamba inawezekana hana tena ushawishi, viongozi hawana ushawishi tena wa kuweza kuyashawishi makampuni au taasisi nyingine kuja kudhamini mashindano yao. Ni aibu sana mashindano kama CECAFA, mashindano makubwa kabisa na mimi ndo makongwe kwa hizi kanda.
Afrika.
Hakuna sponsors. Kwa nini? Hebu angalia wenzetu kwa COSAFA. Timu wanaalika timu zinakwenda zinashiriki mpaka na wakimaliza immediately wamemaliza na zawadi zao wamepata.
Faustini, tukubaliane kabisa kwamba ndio maana mimi unaona nakwambia kwamba bado nchi wahusika zina shida, na huyu amesema kwamba hata serikali zetu za katika ukanda wetu hazisapoti michezo kama hivyo unavyofikiria.
Wanarudi.
Tukubaliane wote, na tumeshazungumza hapa hata miaka miwili, mwaka mmoja miwili iliyopita, kwamba sasa hivi katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki kuna tatizo kubwa sana la sponsor katika michezo. Mashirika mengi ambayo yalikuwepo zamani yako well off financially, sasa hivi mengi hayako vizuri financially. Ndio maana umeona hata ligi yetu pamoja na kuichallenge TFF msimu uliopita, lakini ukweli tulikuwa tunajua kwamba mashirika mengi hayakuwa vizuri financially kuja kudhamini ligi. Kwa hiyo leo ulitarajia kuziona nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati kwa kuona kama mwaka jana kwenye AFCON tumepeleka timu 4 kwa mara ya kwanza, sio?
Mara kwanza, yes.
Ulitegemea kuwaona viongozi wetu wa nchi husika wa Afrika Mashariki na Kati kuanza kuona kiasi gani michezo inaweza kutuvusha. Ulitegemea leo kuona na wao wakishikamana kuhakikisha hata hizi timu zao zinakuwepo kwenye mashindano. Ndio maana na nimeshukuru hicho chombo alichosikiliza huyu na mimi nafikiri nilisikiliza hicho wakati anahojiwa. Na yeye amekiri kwamba ni kweli muda wake wa kufika madarakani umekwisha, anaondoka. Na nilicheka kwa sababu nilikukumbuka Faustini. Na akasema kweli yeye anafurahia,
Au amemsikia Faustin.
anapisha mtu mwingine, lakini aliweka wazi kabisa kwamba bado kuna matatizo makubwa kwenye CECAFA, pamoja ndio shirikisho lililobakia kwenye Afrika ambalo bado linaandaa mashindano.
Mashindano mengi.
Mashindano mengi. Kwa hiyo bado hilo lazima lifanyiwe kazi kuhakikisha nyinyi waandishi wa habari mnapokuwepo kwenye mashindano kama ya Challenge, kuhamasisha serikali zetu za Afrika Mashariki ziweze kuona umuhimu wa kupromoti michezo kwenye ukanda wetu.
Wakati huo mwenzangu Zaka yuko Uganda, ametuma kwenye group letu la Kurasa, mtaweza kushuhudia Akisema kwamba hakuna habari ya vilabu katika magazeti yao, ni kuhusu tu Cranes ambayo inashiriki katika michuano ya CECAFA.
Yeah.
Sijaelewa. Yaani samahani.
Yaani Uganda hakuna kitu kilichoripotiwa, yani sijui klabu.
Mambo ya vilabu kama Simba na
Yeah.
Hakuna
Yanga sijui nini nini
Kwenye magazeti yao.
Yeah.
magazeti yao. Kwa hiyo ni timu ya taifa ya Uganda kuweza kushinda kombe la CECAFA.
Timu ya taifa ya Uganda
Yeah, lakini
Hamna hata timu zingine hizi zinazoshiriki.
Hamna.
Unajua Uganda
Yani Waganda mimi najua wanaipenda sana timu yao ya taifa na hamasa ya timu ya taifa ni kubwa sana Uganda kulinganisha
yeah, sure.
vilabu.
na klabu kwa sababu timu yao ya taifa inafanya vizuri,
Nafanya vizuri.
Tena wana support, wanasema wana target kuchukua kombe mara 15 CECAFA.
huwezi kuiepuka. Yes.
Na hata ukiona kwenye tangazo la CECAFA lile, yule mtangazaji kama umemsikia anakuambia je, Uganda wanaweza wakafanya vizuri.
Mm. Mm.
Kenya nafikiri ndio walikuwa nani, wanasema anaweza akampindua Kenya.
Mabingwa
Na je, ama Amavubi ambapo kabla hajajitoa, ama Amavubi atakuja kufanya vitu vingine hapa.
Mm.
Kwa hiyo ukiona tangazo lao tu lenyewe ni tangazo ambalo yeah.
Ni kama wamepania.
Lakini
Nyinyi okay, na Faustini na kina Lastic na Andrew Kingamkono. Najua hii nani Mwananchi Communication ambayo ni national media.
Yes.
Najua Rwanda haipo lakini ipo Kenya na
Rwanda ipo kwa kutumia Kiss Radio. Rwanda na radio.
wana radio tu. Lakini nyinyi mko Uganda, mko Kenya na Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Mkikutana na wao waandishi wenu wa habari, labda ningetamani Tazaka tumuulize, wanakuelezeni nini kimesababisha Rwanda kushuka kwa soka lao? Maanake mimi naona kwenye Afrika Mashariki sasa hivi Uganda ni kama wanapromoka kwenye soka ukilinganisha na miaka 5-6 nyuma.
Uganda, Rwanda.
Rwanda.
Ni kweli ukiangalia kwa kipindi cha hata miaka mitatu, tuseme mbali miaka mitatu nyuma, Rwanda walikuwa wako vizuri sana. Tukizungumzia timu yao ya taifa, hata vilabu. Timu kama ya APR ilikuwa inafanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali.
Yo.
Zote zilikuwa zinafanya vizuri, lakini kweli kwa miaka ya karibuni ni kama wameshuka sana. Sasa sina hakika kama ni muundo wao wa uendeshaji wa chama cha soka au ni kitu gani, bado sijapata pointi nzuri ni kitu gani hasa, lakini kiuhalisia ni kweli Rwanda sasa hivi sio Rwanda miaka ya nyuma.
Mimi naona kwamba kwa sababu mataifa mengine nayo yame come up. Mfano Tanzania sasa hivi timu yetu kidogo mashallah inafanya vizuri.
issue
Kwa hiyo tumezima ile kuangalia sana Rwanda, kuangalia sana Uganda, kwa sababu na timu yetu sisi inafanya vizuri. Unajua timu ikiwa haifanyi vizuri, kwa mnakuwa tu mnawasikiliza, wanapowafunga ndo mnapowasikilizia sana. Na nakumbuka kipindi kile Rwanda alikuwa anatutesa sana. Alikuwa akija hapa either draw au katufunga. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi Rwanda akija, si anavyokuja kama miaka ya nyuma. Tanzania imebadilika. Timu ya taifa at least tunaiandika, tunaisemea. Kwa hiyo tumeacha kusema kuhusu Rwanda, sasa tumeangalia sisi kwetu tunafanya nini na wapi tunataka kwenda.
kubwa motivation, masuala ya maslahi kidogo. Mimi nafikiri Rwanda ukilinganisha na Tanzania, Kenya kidogo ni tofauti, na wachezaji wengi wakiwa Rwanda kule wanatamani sana kucheza Tanzania, kucheza Kenya, na yani kama mwandishi mara nyingi unakuta unapigiwa simu, bwana uko timu na nini, anafikiri labda wewe wakala au una connection yoyote na timu, vitu kama hivyo. Na yote ya yote, hata ukipata nafasi siku moja ukazungumza na kina Niyonzima, kina nani wale, kina Jean Claude Iranzi, wanakuambia bwana maslahi huku ni madogo. Kwa hiyo wengi wanajitahidi sana kutafuta timu za nje. Utashangaa wengi wanaenda labda Ghana, wanaenda Faransa, Belgium, hata kama ni third division wanapata hiyo access. Unajua kama nchi ya Rwanda ni nchi ambayo wana dual citizenship. Kwa hiyo wengi wanaenda Ufaransa kule. Wana mchezaji wao mmoja alikuwa anacheza APR, alikuwa anatakiwa na klabu zetu hizi za Simba na Yanga, sasa hivi anacheza Marekani kule. Kwa hiyo ni katika kutafuta fursa. Kwa hiyo kule kama moral kanakuwa chini, wachezaji maisha sio mazuri sana. Yani kule pia kuna timu kama Ndanda, kuna timu kama nani, kama zingine zingine, kwamba hata usafiri shida, licha ya kwamba nchi ni ndogo kijiografia.
Mimi nadhani kilichowasumbua Rwanda labda ni mabadiliko ya sera ya serikali yao. Inawezekana kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa imechangia. Unajua mwanzoni ile miaka ya 2000 mwanzoni ukiona nchi ilikuwa imetoka kwenye vita. Kwa Kwa hiyo Kagame alijaribu kutumia michezo kuunite watu, hasa soka.
Unite watu.
Kwa hiyo alipush akaweka nguvu nyingi kwenye soka kufanya zile klabu ziendelee kuwa ziwe na nguvu, ziendelee kuwafurahisha watu. Kwa hiyo serikali inawezekana ilikuwa inaweka mkono mkubwa sana kwenye zile timu kuzipush. Ndio maana APR ni timu ya jeshi, Rayon ni timu ya nani. Kwa hiyo ukiangalia timu zile zote za majeshi za polisi zilikuwa zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo sera ya nani, inawezekana sera imebadilika, ndio ikawa tatizo la sasa hivi linaloonekana kwa Rwanda.
Sawa. Hapo kwenye line naye Zaka kupitia WhatsApp, sijui kama itakuwa vizuri. Zaka, kama unaipata huko Uganda, vipi mambo yanaendaje Zaka?
Kampala ni mvua mvua tu, kumekucha na mvua leo tangu asubuhi, lakini tangu tumefika huku ni kuna hali fulani ya mvua mvua nyingi, na baadhi ya maeneo ni mafuriko makubwa. Nchi imekumbwa na mafuriko katika maeneo makubwa mengi sana, kwa sababu mvua ni nyingi sana hapa, na kwa sababu nchi hii ina asili ya baridi baridi hivi, basi ni mazingira fulani hivi tofauti. Kwa upande wa mashindano jinsi yanavyoendelea ambayo yanaanza leo, timu yetu ya taifa ya Tanzania hadi sasa imekutana na tatizo sio kubwa la kushtua wala la kutisha, ni kwamba unajua kuna shida ya viwanja, timu zimekuwa nyingi, shida za viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo leo uzinduzi walipanga mechi zichezwe katika viwanja viwili tofauti. Mechi ya kwanza ya Somalia na Djibouti ilipangwa ichezewe Namboole, Mandela National Stadium, uwanja wao wa taifa. Halafu mechi ya wenyeji Burundi, Uganda na Burundi ilipangwa kuchezewa kwenye uwanja wa KCCA, uwanja wa Lugogo. Ni kama tuseme mechi moja ichezewe Taifa, nyingine ichezewe Karume, hivyo ndo mazingira. Uwanja wa KCCA ni kama Karume tu ulivyo. Lakini sasa baadaye ile mechi iliyopangwa kuchezewa uwanja wa Taifa ile ya Burundi na ya Somalia na Djibouti imepelekwa pale pale Lugogo kwenye uwanja wa KCCA na itaanza saa 7 mchana. Sasa Tanzania ilipanga ifanye mazoezi hapo kabla ya mechi ya saa 10 ambayo wenyeji wanacheza. Kwa hiyo walipanga wacheze mapema pale kidogo, wafanye mazoezi kidogo angalau hata kwa dakika 45, alafu wawache uwanja wazi waendelee na mashindano na mechi nyingine saa 10. Lakini sasa kutokana na mechi hiyo tena kupelekwa pale, wamekosa huo muda wa mazoezi. Kwa hiyo wanahangaika watafanya mazoezi wapi leo? Maanake asubuhi wameshindwa, kulikuwa na mvua kali sana.
Kulikuwa kuna mjadala thabiti kwamba CECAFA imekuwa ikiumba, na hata ukiangalia mashindano ya mwaka huu hayo makubwa wamekuwa wakiumba, ratiba zimetoka kama 4 tofauti Zaka, na bado tunaona kuna mambo mengine hapo, timu zinakosa viwanja vya kucheza, wameahirisha mara Lugogo mara Namboole, sasa hivi Lugogo.
Kwa hiyo mazoezi ya jioni.
Hakujakaa sawa, inaonekana kama mashindano yalikuwa hayajaandaliwa ipasavyo.
Ni shida ipo kubwa sana kwenye nguvu ya CECAFA hasa mashindano, kwa sababu unajua nchi, hata vilabu, hata mashindano ya vilabu vipaumbele vimebadilika. Yaani sasa hivi nchi za CECAFA yenyewe zinawaza AFCON, zinawaza kombe la dunia, haziwazi tena mashindano haya. Nikwambie tu Philip kwamba haya mashindano ndo makongwe Afrika, yaani mashindano ya nchi na nchi ni makongwe zaidi barani Afrika haya yakianza 1926, miaka 4 kabla ya kuanza kwa kombe la dunia, lakini hakuna nchi ya CECAFA ambayo imeshaifuzu kombe la dunia. Unaona, yani wao walianza kucheza kabla kombe la dunia halijaanza, walianza kucheza kabla ya nchi zote za Afrika hazijaanza kucheza wa matimu za taifa, lakini hakuna timu ya moja ya CECAFA iliyokwenda kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo inawezekana mataifa yenyewe ya CECAFA yameanza kubadilisha vipaumbele kwamba sasa yanawaza makubwa zaidi ya kushiriki haya mashindano, ndio maana hawaweki nguvu ya kutosha kwenye haya mashindano. Nguvu nyingi iko huko, timu zinajitoa dakika ya mwisho kirahisi tu imejitoa, inafanya hivi. Rwanda wameshindwa kuja, wanasema hawana fedha. Unaweza ukaona nchi ambayo inadhamini Arsenal, inadhamini PSG, juzi hapa inakosa fedha kushiriki mashindano haya. Ni kitu ambacho hakiingia akilini moja kwa moja, lakini vipaumbele vimebadilika. Kwa hiyo kutokana na hilo, CECAFA inakuwa inayumba sana, ndio maana hali kama hii inatokea. Mashindano wamesema yamehamishwa hamishwa kutoka Kampala. Mara kwanza yalikuwa yafanyike Kampala, alafu baadaye ratiba ikabadilika yaende kufanyike Jinja, baadaye tena ikabadilika Kampala. Na hapa hapa Kampala ulipangwa kwanza uwanja mmoja Lugogo, baadaye ikasemekana mechi ya kwanza ilichezewa Namboole, nyingine Lugogo, halafu tena imerudishwa Lugogo. Unaweza kaona huo mchanganyiko wote unatokana na watu kukosa labda concentration, unasema ni kuweka umakini kwenye unachokifanya, yani kukaa na kutafakari zaidi kwenye kile unachokifanya.
Yawezekana hiyo ikawa shida moja, lakini shida nyingine nadhani ni kwamba nguvu ya wanachama wa CECAFA kwenye shirikisho lao na mashindano yao imekuwa sio kubwa kama ilivyokuwa miaka ile ambayo hakuna aliyekuwa akiwaza kwenda AFCON, hakuna aliyekuwa akiwaza kushinda ubingwa wa Afrika, hakuna aliyekuwa akiwaza labda kwenda kwenye kombe la dunia. Sasa hivi matumaini makubwa sana wapo kwenye kwenda kwenye kombe la dunia. Utaangalia AFCON iliyopita, timu tatu za Afrika Mashariki, nne za Afrika Mashariki za Afrika Mashariki zilienda Afrika Mashariki tu, lakini hii inaonyesha kwamba kuna kitu kikubwa zaidi watu wanakiwaza zaidi ya mashindano haya ambayo wameyazoea sana.
Haya, Zaka, tutakuja nao na waandishi wengine hapa, wakina Kinga, wakina Mwani, Lastek Fau pamoja na Jabir, walikuwa wanazungumzia sana hayo mambo, lakini pia ulitutonya kwamba wanaipiga chapuo sana magazeti ya huko, wanapiga chapuo sana timu ya The Cranes kuweza kushinda taji la 15 la michuano ya CECAFA. Zaka, kama unanipata?
Nasema ni nakupata, sijui kama unanipata vizuri hapo. Uganda ni nchi ambayo imewekeza sana kwenye timu, yani mood ya nchi iko kwenye timu ya taifa. Vyombo vya habari haviripoti sana kuhusu ligi yao, kuhusu wachezaji wao wanaocheza kwenye vilabu vyao, yani sana ni timu ya taifa, hasa kwa kipindi hiki ambacho timu inakwenda
Okay, bado tunajaribu kumsikilizia Thabiti Zakaria. Ulikuwa unasemaje Kinga wakati Zakaria?
Mimi nilikuwa nataka nimuulize kwa sababu kuna swala la nani la uchaguzi.
Unanisikia Philip?
Nakusikia sasa, naona labda sababu ya mvua eh?
Philip?
Nakusikia, endelea.
Okay, nasema hata magazeti yale yanaandika habari mchanganyiko, hasa habari za siasa na nini, lakini habari za michezo huwa zinakuwa nyuma kabisa, na kote kumejaa timu ya taifa tu. Kuna gazeti moja tu ambalo linatoka mara moja kwa wiki, Saturday Monitor, ukurasa wake wa ndani mmoja tu ndio umeandika habari za ligi, lakini ligi kwa ujumla, sio klabu moja, ligi kwa ujumla wamefanya kama mjumuisho wa habari za ligi za ndani ya wiki nzima, kwa sababu ni gazeti la wiki. Lakini magazeti mengine yote hayana habari ya ligi wala hayana habari ya klabu moja, ni timu ya taifa, timu ya taifa, timu ya taifa. Ni kitu tofauti sana Tanzania, ambapo unaweza kuona labda timu ya taifa ingepewa caption ndogo sana mbele, alafu habari yake ingekuwa ndani kidogo, hadi ikishinda asubuhi yake ndio utasikia wanaume kazini. Lakini wenzetu hapa wanajenga mood kuanzia asubuhi
Leo hii kwa mfano Mtanzania hapa
Shukrani, shukrani Zaka.
siku ya mechi.
wanasema Yanga Maxime mambo poa katika moja ya gazeti kwenye Mtanzania.
Umeona inapokuwa
Haya bwana Zaka, nafikiri tutakuja tena kwa wakati mwingine, najua bado unaendelea. Kwa hiyo kick off leo hii ni saa 7:30.
mechi ya kwanza ya Somalia na Djibouti saa 7:30 kwenye uwanja wa KCCA, na mechi nyingine saa 10 Burundi na Uganda hapo hapo kwenye uwanja huo huo.
Okay. Kesho ndo Tanzania wanacheza.
Ya kesho Tanzania nzima inacheza kwamba Zanzibar wako na Sudan na Tanzania bara na Kenya kesho.
Haya, nikushukuru Zaka, najua unaenda kuandaandaa vitu vingine, lakini ningependa zaidi siku wakati upo huko Uganda uongee kwa kirefu kabisa na Musonye kuhusiana na yeye na uongozi wa CECAFA kwamba je, wanaweza wakafanya nini kuweza kuibua soka la Afrika Mashariki na Kati.
Ya ni kweli, lakini nimeshaongea naye kwa mazungumzo tu ya kawaida, na yeye amelalamikia wanachama. Anasema CECAFA haiko, CECAFA ni mali ya wanachama, wanachama ni nchi husika. Kwa hiyo mwenye mali asipokuwa makini na mali yake itapotea. Yaani wewe una shamba halafu huendi kupalilia, litamezwa na magugu. Ndo anacholalamikia yeye kwamba wanachama wenyewe michango yao hawatoi, timu kwenye mashindano haziji. Sasa CECAFA wao watafanya nini? Kwa sababu wao wako pale, wenye mali wenyewe hawapendi mali yao, hawajitoi kwa ajili ya mali yao, kwa mali yao inateketea.
Naona Jabiri amechekelea kwa sababu alikuwa anatafuta nini source na kashapata kwamba ni wanachama wenyewe, ni wanachama wenyewe.
Ndo kauli yake kubwa.
Wanachama ndio tatizo CECAFA, sio CECAFA. Mimi nakwambia nimefanya uchunguzi wa kawaida pamoja na
Haya bwana.
Asante sana.
waandishi wenzangu, waandishi wangu huwa wanazama zaidi, lakini mimi naona yani kila siku nikiangalia CECAFA naona tatizo ni wanachama.
Asante Zaka, asante Zaka, wacha tuendelee na mjadala. Haya, tumesikia nani Fao.
Sema
Mimi nimemsikia Zaka kwa vitu viwili. Cha kwanza amezungumzia jinsi ya organization ya mashindano ilivyo mbovu. Hiyo ni moja kwa moja tunasema ni mbovu. Kwa hiyo hilo sio tatizo la wanachama.
Hilo ni tatizo la CECAFA.
Ni tatizo la CECAFA.
Uongozi.
Sawa.
Uongozi wa CECAFA. Kwa hiyo hapo tumepata vitu viwili. Uongozi wa CECAFA una shida, wanachama wana shida.
Na mnajua kwa nini? Na mnajua kwa nini kama mlifuatilia hii kwamba kwa nini imekuwa hata organization ni mbovu? Kwamba tayari ilikuwa hakuna mtu mwandaji. Yaani hao Uganda wamekuja kuchukua mwisho mwisho mashindano mwaka huu yafanyiki.
Alafu wanachama wenyewe walipi ada.
Yalikuwa yafanyiki tena.
Yalikuwa yanafanyika Ethiopia.
Umeona?
Wanachama wenyewe walipi ada
Kwa yani ni blunders juu ya blunders.
Unajua tusiangalie vitu juu juu tu. Unasikia
Nyinyi ndio mtufanyie uchambuzi. Mimi nataka sana siku nyinyi mtufanyie uchambuzi.
tusiangalie vitu juu juu, lakini kabla sijaongea la CECAFA, kuna kitu ameongea hapo Zaka kuhusiana na timu ya taifa ya Uganda, the way vyombo vya habari ambayo vyombo vya habari vimeipa mileage kubwa timu ya taifa, na tukikompare na sisi huku kwetu, amezungumzia hapo.
Kipaumbele.
Unajua huu ni utamaduni. Yaani vyombo vyetu sisi vya habari vya Tanzania vimejengwa katika mazingira ya kibiashara. Yaani tuko kibiashara zaidi. Kwa sababu ili chombo kijiendeshe lazima kifanye biashara. Sasa wameangalia kwamba biashara inapatikana sehemu gani. Umeona? Kama huu msingi ungekuwepo tangu miaka ya nyuma, kama tangu miaka ya nyuma ungekuwepo huu msingi kwamba timu ya taifa inafanya vizuri, mimi naamini kwamba timu ya taifa ndio ingekuwa inapata coverage kubwa sana kuliko kitu chochote kama ambavyo wenzetu Uganda wanafanya.
Yeah. Inafanya vizuri.
Lakini sisi kwetu ukiangalia timu ya taifa imeanza kuamka juzi. Ukitoa miaka ya zamani sana ambapo hata vyombo vya habari vilikuwa sio vingi, vilikuwa sio kitu gani.
Lakini pia Faustin, nikuongezee hapo nyama, unajua Uganda club level yao haina nguvu, ligi yao haina nguvu.
kwa timu ya taifa.
Haina nguvu zaidi ya timu ya taifa. Sasa ukiangalia sisi tunakuwa na Doto hapa. Fan base yao ni kubwa. Umenielewa? Kwa hiyo ukiangalia sisi kutokana na timu ya taifa kufanya vibaya mwanzo, tumehamia kwenye clubs.
Na klabu zote zinafanya vibaya.
Na clubs zinafanya vibaya lakini fan base yao ni kubwa. Ukiandika chochote
Kakuuliza mwandishi mwenzako.
Ni sahihi.
kizuri. Ndio sahihi.
Amemjibu vizuri. Kwani Simba na Yanga zinafanyaga vizuri?
Lakini pia
Hazifanyi vizuri lakini tunaangalia fan base yao.
Mbona tuna mashabiki wengi Tanzania hii?
biashara, tunaangalia biashara,
Mashabiki wengi, biashara
Mimi nafikiri hoja ni kwamba mnatazama biashara.
Lakini kama
ndio kubwa, kila siku tunakwambia.
lakini kidogo tukirudi pia kwa uhalisia tunajiuliza sasa, tunarudi kama waandishi wa habari, nani ana set agenda? Public wana set agenda au media ana set agenda? Yani sisi ndo tuwapangie wale kitu fulani au hao ndo watupangie sisi
Media sita
Watupangie sisi
tuwaandalie kitu fulani.
unajua last hapo hapo.
Biashara ndo inatupeleka sisi kuwaacha wale public watupangie nini ambacho wanataka.
wanataka. Yes.
Of course.
Lakini kiuandishi hata media ina uwezo wa kuset agenda. Na Uganda wanachokifanya media zao ndo wana set agenda, watu wale kitu fulani na sio kitu fulani.
Tukabadilisha hii hali.
Kwa kumjibu tatizo anachoongea ni sahihi. Tatizo media zetu nyingi hazina uwezo huo tunaozungumzia sisi. Umeshanielewa? Yaani kwamba media ili ijiendeshe lazima sokoni afanye vizuri. Sijui unanielewa? Sasa anafanyaje vizuri? Lazima utafute kitu cha kumfanya afanye vizuri. Kwa hiyo kama Kinga Mkono amekaa akaona kwamba Simba na Yanga ndio zinanipa hela, Taifa Stars hainipi hela. Kubadilisha sasa ili afanye hiyo kuseti agenda, ili afanye Stars ndio iwe agenda kubwa, lazima awe na capital kubwa ambayo itamfanya hata kile kitu kisipozika kule, mimi huku kuna sehemu naendelea kuishi na cover mpaka watu waje wanakuja kuzoea, pengine mimi ndo naanza kunyanyuka.
Anaendelea kuishi.
Sijui mnanielewa. Kwa hiyo
Okay, tuache hiyo mada, tuangalie mashindano yatakavyoanza. Inawezekana wameanza vibaya hivi, lakini katika mashindano yakawa mazuri. Lakini issue nyingine ni ya Patrick Aussems kuondoka, ikawa ni kama
Yeah.
Kinga Mkono utafurahi sana.
mjadala.
Kwa sababu wiki mbili alikuwa anaandika habari za Aussems kufukuzwa. Wote hatujui, yeye anaandika. Yeye anaandika.
Anapata exclusive.
Na hayo ndio maneno ambayo kocha, tunaomba radhi tu kwa picha, lakini utaweza kuishuhudia kwa maana kwamba Uchebe ndio jina ambalo alilipata. Uchebe hayupo tena Simba, na kuna watu walikuwa wanasema kwamba Patrick hawezi kuondoka, lakini kuna watu wakawa na support kwa namna ambavyo Patrick Aussems alivyofanya timu ya Simba mwaka ule kwenda katika hatua kubwa zaidi ya Afrika, lakini katika hatua iliyofuata ni kuondoka kwa hawa. Lakini kama anavyosema Mwani, Kulwa na Doto wanafuatana.
Wale balaa.
Alianza Zahera,
Kuwa.
Ndio toka.
hata sijui hata ikawa chachandulia vipi Simba wakamtimua.
Ikawachochea kichwa.
Maana sidhani kama walikuwa na hiyo nia.
Hakuka.
Hawakuwa nayo, mimi sikuiona before. Japo kulikuwa kuna tayari baada ya mechi ya Prison kudraw.
Ndio maana mimi nasema mimi nyinyi waandishi wa habari sasa hivi bwana mmekuwa mmerelax sana.
Mimi nilianza kusikia kwenye mechi ya
Sawa. Mimi pamoja sio mwandishi wa habari lakini nakaa na nyinyi waandishi wa habari. Simba toka alipotolewa na Yodusong tayari ile alamu ya mgonjwa kwamba anaanza anaumwa ishaanza.
anawahi hospitali.
Yaani ile mechi ya kutolewa na Yudson tu pale Taifa siku ile.
Unajua Jabiri, hapo hapo nigusie na mimi. Issue ya Patrick Aussems sio kwamba imekuja baada ya Zaela kutimuliwa tu na Doto naye akasema na mimi fukuto lilikuwepo.
Ilikuwa inafukuta.
Na fukuto lilikuwa katika sehemu kuu mbili. Hii ya kutolewa na Yudson, hiyo ndio ilikuwa gia sasa, ndio chachu sasa kufufua ya mengine yote.
Kwa Prison ikatoka na moshi, tukaanza kuona.
Kuja na Prisons ndo kabisa moshi ukaanza kuwa mkubwa zaidi na baadaye moto. Kikubwa ambacho kilikuwa kinazungumziwa hapo kwamba Aussems alikuwa haendi sawa na viongozi wa klabu ya Simba. Pia inasemekana alikuwa hana mahusiano na baadhi ya wachezaji. Ilikuwa inafika sehemu wachezaji wakishtaki sehemu na Aussems afuatilii, akifanya hichi. Alikuwa na wachezaji wake ambao hata wakiharibu kiasi gani bado anafanyaje? Anawakumbatia. Kwa hiyo kukawa na maneno maneno kwenye uongozi wa klabu kwamba huyu anasema, hao wanasema Aussems yuko hivi, hao wanasema yuko hivi, lakini kulikuwa hakuna yule wa kumfunga mpaka kengele kwamba asimame aseme sasa bwana tatizo wewe ni tatizo, mpaka ilipokuja kutokea haya mengine ambayo yametokea. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba kuondoka kwa Aussems hakutokani na kutimuliwa kwa Zaela.
Ili hapa gazeti Mwanaspoti.
Hilo gazeti gani?
Ndio.
Halionekani, hiyo chini.
Shusha chini kidogo.
Mwanaspoti.
Yeah.
Huyu ndani wanasemaje story?
Huyu mwandishi ameandika, anaitwa Hatim Naheka. Anasema Aussems.
Some headline.
Nasoma hapa.
Soma tu.
Atusome, tusomee hapo.
Umezuia na mkono. Aussems lipogoma kupangiwa kikosi, shida ikaanza.
Mimi kwangu nilikuwa nasikiliza ndugu yangu Faustin hapa kwa makini sana. Nadhani kuna problem. Kama jinsi Mwani aliwahi kusema kwamba Kuru akijiandaa huku Doto naye lazima mambo yanapashwa moto.
Tumezoea, tumeandika tunaona.
Kocha kama alivurunda kwenye Champions League. Amevurunda kwenye Champions League. Uongozi unakuwa unapata pressure kutoka kwa mashabiki. Bwana hivi na hivi na hivi. Ligi imeanza, mambo hayaendi vizuri. Wakawa wanamtafuta kocha, mimi kwa mtazamo wangu walikuwa wanatafuta mazingira yote ya jinsi gani Kwenye hatia.
wamtia kwenye hatia.
Kwa hiyo kocha akajichanganya kwenda sijui Saudi huko, alipata dili, alienda kulichungulia chungulia lile dili Ehe, kwa hiyo alivyoenda kule kurudi, hiyo ndio ikawa reason kwamba kwa nini kocha kaondoka bila ruhusa yoyote.
Polokwane.
Last time yuko na mimi sema ametumia njia nyingine. Yaani ni kwamba matatizo yalikuwepo.
Mimi naomba niseme mimi kuna vitu ambavyo nilitegemea hapa waandishi kwanza tuanze kuvijadili. Nilitegemea mwanze kuvijadili. Kabla haya mambo yalikuwepo kweli, huo moshi ulikuwepo, watu wanafunika usitoke nje, mwisho ukatoka. Hili swala la kila kocha akija Tanzania, especially kwenye klabu kama ya Simba. Maana mimi naonaga ni mara nyingi ni kwenye klabu ya Simba la kupangiwa listi. Nyinyi kama waandishi mmeshai huyu naona kafanyia kazi, kaongea na mwalimu. Nyinyi waandishi labda last week ambao unaandikaga habari za uchunguzi, Mwani na Faustin, mmeshai kulifanyia huyu ni kocha wangapi Simba anaondoka na mwisho anasema moja tatizo langu ni kupangiwa listi. Huyu ni kocha wangapi kwa Simba? Naanza na Mwani ambaye ndio mkeleketo kwamba maana pamoja na uandishi najua ni mkeleketo.
Mwani kwa kuwa Mwani ni mkereketwa hawezi kusema ukweli, ataficha ficha maneno. Lakini of course makocha wengi wanaondoka. Unajua kazi ya ukocha, unatimuliwa leo, kesho unaweza kuzunguka ukarudi pale pale. Kwa hiyo wengi hawapendi kuzungumza changamoto zile zinazokuwepo ndani ya klabu. Lakini pia na kocha pia wengi hawazungumzi kwa sababu nao style waliokuja kwenye klabu pale nayo walikuja kijanja janja, pengine pasenti kwa kiongozi na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku na yeye akiondoka anabaki na yale matatizo ambayo alikutana nayo pale. Ni makocha wachache sana utakuta, mfano Patrick Lewig alikuwa anagoma kupangiwa kikosi. Fukuza wachezaji wote wale walikuwa wakonge kina Runa Moshi, tumia vijana pale kina Chanongo, kina Seseme, weka pale. Ndo hapo akapishana na uongozi sasa. Uongozi wakatafuta wakatimua.
Faustin, swali langu si umelisikia? Huyu bado kalikwepa last week. Sijui naye mkereketwa.
Mimi nimekuelewa. Unajua moja ambayo kama unafuatilia mijadala ya waandishi wengi wanazungumza sana hili tatizo la viongozi Kuingilia nani mabenchi, mambo ya kiufundi, na sio kwenye kupanga vikosi tu, hata kwenye kusajili.
Mambo ya kiufundi.
Hata kwenye kusajili alisema yeye chaguo lake, Aussems alisema yeye chaguo lake ilikuwa ni Kahata ambaye aliletwa, na alishangaa hata kwa nini Okwi na nani Kotei walikatwa. Unaona, ambaye alisema alikuwa ni sehemu ya wachezaji wake kwenye project yake alikuwa nao, lakini alivyorudi akakuta watu wamewakata. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi ambayo yanaendeshwa kienyeji. Kwa hiyo kwa kuwa ni mpira wa kienyeji, wakati mwingine mkocha anaamua kwenda na nyinyi hivyo hivyo mnavyotaka. Sasa kuna sehemu unajua ile fukutu fukutu ilivyoanza, yeye kama binadamu unajua kila mtu kama mwenyewe mwisho wa siku alipokuja kuandika kwenye nani alozua jambo hilo kusema liars and uneducated person.
Hiyo nani kidogo naona wanaweza kuturudishia.
Unaona kama kwenye
Body members
Hiyo alotoka kwenye Twitter, alo tweet.
bodi ya Simba kuna watu ambao ni waongo na
waongo.
Hawajaelimika.
hawajaelimika, au unaweza kusema vilaza, unaweza kutumia neno lolote linalokuvutia. Kwa hiyo kwamba yani kwenye football yetu sisi na tatizo.
Sikitisha mwani.
Na hata Zahera alivyoondoka naye alilalamikia hivi mambo kama haya ya uongozi kwamba hawajali timu, hawajali nini. Yaani unakuta kuna mambo mengi ya ovyo. Wakati mwingine sasa mtu akiwa pale anakuwa anaweza kuyavumilia kwa sababu anajaribu labda itakuwa itabadilika, labda itabadilika, labda itabadilika, lakini siku zinaenda. Lakini mwisho wa siku, na kingine ndio ile nasemaga siku zote mpira wetu matokeo yetu hatupatagi uwanjani. Kwa hiyo ndio maana viongozi kwa sababu wanajua matokeo wanayapatia sehemu gani, wanamtimua mtu bila base zote. Sababu timu inaongoza ligi. Pamoja ndio hakuna timu ambayo haijafungwa, timu inaongoza ligi na ina matokeo mazuri katika ligi. Umeona?
Nimemsikia msemaji wa hiyo klabu akisema wanatumia gharama nyingi sana za ushindi.
Sasa ndo gharama nyingi za ushindi za namna gani?
Imenishangaza.
Umeona? Kwa hiyo kama mnatumia gharama nyingi za ushindi nje ya uwanja, hiyo ni tatizo. Gharama nyingi za ushindi kama timu mnasema timu inapewa nani mazingira yote, timu haifanyi vizuri uwanjani, timu haipati matokeo, wachezaji kutoroka mchezaji inaweza akatoroka mkate nani, jinsi ya kuna system za kuwaadhibu wachezaji. Umeona? Kwa bwana tunawaadhibu wachezaji wakifanya kosa hili ni hivi na hivi na hivi. Kocha mwisho wa siku anatakiwa ahukumiwe. Makocha wote wanahukumiwa timu inapofanya vibaya.
Yaani kama leo tunavyoona Marco Silva, Everton.
Yaani Simba leo ingekuwa nafasi iliyokuwa Yanga, tungesema kocha kweli huyu ana tatizo. Simba anaongoza ligi na kawaacha watu pointi nyingi, sio ndogo. Anaongoza. Kwa hiyo hamna sehemu ambayo kiongozi wa Simba atamshika Aussems kwamba moja kwa moja kwamba wewe wachezaji wao kwa sababu wanaenda party, timu haifanyi vizuri. Timu haifanyi vizuri vipi? Kufungwa mechi moja ni sehemu ya mchezo. Kama kweli kufungwa mechi moja ni sehemu ya mchezo, kufungwa mechi mbili ni sehemu ya mchezo. Nafasi yake kwenye timu ikoje? Kwenye msimamo wa ligi ikoje? Ina matokeo gani? Tumepoteza Champions League, lakini wao wenyewe baada ya kupoteza Champions League hizo sekeseke wakamuongezea mkataba. Ina maana kwamba walikubaliana naye mazingira kwamba ilikuwa bahati mbaya, bad luck, tusonge mbele. Umeona? Kwa hiyo sasa kama mmekubali kumuongezea mkataba wakati mmepoteza Champions League, wakati ule mkataba wake ulikuwa unaelekea mwishoni, kwa nini wasingesema bwana kutokana na tushapoteza Champions League na wewe mkataba wako unaisha, tunaona ondoka.
Kwa kuunga mkono, yani hakuna haja ya kupepesa macho wala kupepesa mdomo.
Mwani hataki kabisa kuongea na mimi nimemwacha.
Mpira wa Tanzania una shida sana kwenye uongozi. Sana.
Administration.
Sana hizi vilabu vyetu. Yaani kikubwa kinachotibua hivi vitu ni uongozi. Mimi nitakupa mfano mmoja. Kuna kocha mmoja aliwahi kuwa Simba pale, Muingereza anaitwa Dylan Kerr. Yule kocha bahati nzuri wakati anakuja kuja Simba ilienda kuweka kambi Lushoto. Nakumbuka waandishi ambao tulikuwepo nilikuwa mimi na Gift Macha.
Yes.
Tulikuwa Lushoto.
Mlienda Lushoto.
Kipindi hicho Macha yuko Mwanaspoti.
Mwananchi.
Kwa hiyo tulikuwa naye sana karibu yule. Yule kocha alikuwa anamchambua, alikuwa anaweza kumchambua mchezaji mmoja mmoja. Kuna neno aliliongea kuhusu mchezaji mmoja ambaye sasa hivi amechezea timu, sasa hivi yuko Simba. Alizungumza kiukweli na vitu ambavyo naviona mpaka sasa hivi. Siwezi kuongea, tutaongea nje. Lakini baadaye yule kocha alifanywa figisu figisu hizi ambazo tunazizungumza sasa hizi na uongozi.
Alianza na Matola
Uongozi ukaendaenda ukafanya figisu, yule jamaa alikuja akaachwa katika mazingira ambayo mpaka leo hii haamini. Bahati nzuri wanasema milima watu wakutane, milima inakutana. Nikiwa na Gift Macha huyu tukakutana naye yule kocha kwenye mashindano ya SportPesa Kenya, alifanyika Nakuru.
Kenya.
Gor Mahia.
Wakati yeye yuko na Gor Mahia, na Gor Mahia wakachukua ule ubingwa, Gor Mahia wakafanya vizuri sana. Tukakaa naye na nilichogundua kwamba yule jamaa alikuwa na hasira na viongozi. Kulikuwa na viongozi wa Simba, alikataa hata kupeana nao mikono hivi. Kusalimiana nao, sisi tunajua mnafahamiana, mmekutana. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tuna kawaida kusahau vitu. Lakini wenzetu huwa wasahau. Tukakutana nao na nini katika ile kuwasalimia salimia, brother walienda kumpa mkono, jamaa aliukataa kabisa.
Kama mbweyu mbweyu.
Viongozi wawili nawakumbuka kabisa.
Lakini Paul
Baadaye akaja akatoa sababu. Akasema hawa ambao nimekataa kupeana nao mikono ndio ilikuwa sababu kuondoka, walikuwa wananizunguka.
Kwamba tunakaa tunaongea, wananiambia bwana hivi kuko hivi hivi na hivi na hivi. Na yeye anajua wote sisi tuko timu moja. Anayachukua anayafanyia kazi. Kumbe ukienda upande wa pili wanayakoroga. Koroga mwisho wake.
Na kocha alikuwa na
Okay.
Na kocha alikuwa na mafanikio.
Kuna swali moja waandishi wa habari nataka mlifanyie wiki ijayo kama mtaweza muwaletee watazamaji. Nimeona magazeti yameandika hili limeandika na huku nimeona kwenye Mwanaspoti mmeandika ongeleni kwamba Malale 50 amesaini mkataba mwaka mmoja na Polisi ya Tanzania. Nataka mje na habari au uchunguzi wenu.
Matola tayari.
Kwamba Kwamba Matola na ikitokea na Mecky Maxime akaenda Yanga.
Matola tayari. msaidizi
Wote manake wote wanaenda kuwa wasaidizi, hata Matola naye atakuwa caretaker mpaka baadaye atakapokuja kocha mkuu. Sawa. Hivi nyinyi mnavyoona, je, ni kuendelea yani ni ndio hawa makocha wetu yani Maxime na Matola kwenda kuwa masaidizi tena kwenye Simba na Yanga, ndio wanakuwa wanakuzwa au ndio wanajirudisha tena nyuma? Nataka mje na hiyo wiki ijayo.
Ya wiki ijayo.
Wiki ijayo mimi naomba mje nayo muone nyinyi wenyewe, hata kama mtaandika kwenye magazeti, lakini mje mniambie, je, Maxime kama akienda Yanga kuwa msaidizi na Matola na ambaye najua anakuwa msaidizi kwa sababu si wamesema kuna kocha mkuu atakuja. Je, hawa mnavyoona sasa kwa faida ya mpira wetu wa Tanzania na sasa hivi mnavyoona hali ya makocha katika nchi yetu, je, tuna hawa wanakuwa au wanarudi nyuma?
Okay, nashukuru Mwani Kinga pamoja na Lastek na Fau na Jabir, lakini Simba na Yanga ni tarehe 4 Januari ambao tunasema ni kwamba
Mapinduzi
ni Kulwa na Doto eh? Lakini katika nakaga na waza Kulwa na Doto hawa sio kawa, yani kwa mfano Zahera akaenda hivi alafu Patrick akaenda hivi alafu tutapata picha mbele huko ilivyo. Najua mmenielewa Mwani. Zahera akaenda huku kwenye Kulwa na Doto hawa na mwingine akaenda huku, itakuwa sasa. Lakini inakuwa huyu akienda huku kuna hela, kwa sababu huyu akienda huku kama kuna hela, kuna wengine wachezaji wanaondoka. Sijui nimeongea kimafumbo.
Tumekuelewa, tumeeleweka.
Watazamaji wako unaweza kuwa umewaacha njia
panda. Sisi tumekuelewa, lakini
huyu anachozungumzia kwamba kuna media, social media zimeanza kuandika kwamba wachezaji wa Yanga kama miezi miwili hawajalipwa mishahara.
Huo unataka ufafanuzi sasa, unataka ufafanuzi kwangu.
Ka milioni 10 ka GSM kale.
Nataka ufafanuzi kwangu.
Bonus sio mshahara. Mshahara unajua unakuwepo kila siku. Bonus inaweza isiwepo leo ikawepo kesho kutwa, lakini mshahara ule wa kila mwezi.
Haya, mimi nimesikia Lamila anaondoka, sijui Sadi anaondoka. Nani yule wa Uganda Balinya nini?
Juma Balinya.
Juma Balinya anaondoka kwa sababu wanataka kuvunja, sijui sijathibitisha, wanataka kuvunja mkataba, sijathibitisha, nimesikia.
Nilitegemea kuna habari moja niione humu wiki hii ambao ilikuwa ni kidogo hot na nilikuwa nasikiza hadi kwenye vyombo vya habari vya michezo kuhusu afisa wa bodi ya ligi kuleta mchanganyiko wa ile mechi ya JKT na Azam.
Ngoja bwana, leo tuna ngumi bwana. Leo tuna ngumi, na ngumi yenyewe ni heavyweight kati ya AJ na AR. Kwa hiyo usiondoke, tunaanzia CECAFA tunakwenda mpaka kwenye ngumi usiku wa manane tunamaliza. Kuna Watanzania wawili wanacheza. Usije
Niliona mnapiga
Amevaa medali.
Medali, hongera sana medali.
Kabla hapo wakati nakuja niko huko nilikuwa nasikia watu mnajigawa, huyu mimi fulani, mimi fulani.
Wewe wapi?
Mimi kwa mweusi mwenzangu.
Basi wameongezeka AJ. Okay, kwa hiyo sasa Kama unapata ukakasi wa kupata ile channel 1 2 3 au 123, unaenda kwenye remote yako, search menu, search auto search, utaweza kuipata hiyo channel.
draw.
Ama ukiona hiyo ni process kubwa sana, utaki gasia gasia, nenda kwenye channel yoyote ya local, TBC, Azam 2 ama Clouds, kaa kama dakika moja alafu icheki ile channel imeingia 123, itakuwa imeingia automatic. Ukienda kwenye local channel moja ukaiangalia kidogo alafu ukaenda itakuwa imeingia. Ukishindwa kabisa, nenda kwa huduma kwa wateja Azam ili wakusaidie mapema kabisa asubuhi hii.
Unajua sisi tuna mambo wa Tanzania tuna mambo ya kuchelewa chelewa. Tuliambiwa vitambulisho vya taifa hapa, tumechelewa chelewa, tumeambiwa sijui line za simu tunachelewa chelewa. Lakini sasa pambano ni saa 1. Kwa nini uchelewa wakati kuna saa hizi saa 5? Kwa hiyo fuatilia sasa. Kama hujalipia, fuatilia sasa, ulizia nimelipia, watu waweze kufuatilia pambano hilo. Usiku utakuwa ni usiku mnene, dunia nzima itasimama kwa ajili ya pambano hilo. Mimi kwangu sifichi, ni Mexico na msupport.
AJ.
Mimi na Jabir tuna nani, mimi Jabir na Lastek tunamsupport mapema kabisa.
Pambano linaisha mapema.
Sijui na ufupi wetu tuache na ufupi wetu, lakini mapema kabisa.
Kumbe mnajijua wafu.
Potelea mbali, potelea pwete. Asante sana, nikutakie siku njema. Saa 7:30, saa 7 kamili tunaanza matayarisho ya CECAFA. Kwa hiyo usitoke katika chaneli yako, ni muda mchache tu, lakini kwa sasa ni viwanjani, na ikumbuke wakati wowote tutaungana na wenzetu ambao wapo katika ni uzinduzi Simba Bunju, katika maonyesho yale, ni maonyesho uzinduzi bado, maonyesho ya kiwanja kipya cha Simba pale Bunju. Kwa hiyo usitoke, yani baada ya muda mchache tu vitafuata vitajiseti mpaka usiku wa manane. Kwa sasa sina mengi, siku njema, Jumamosi njema.